Hii midahalo ya awamu ya kwanza, kitokea nyingine basi tutapeana taarifa. Lakini midahalo hii lengo ni kuleta tija, kwamba kuanzia sasa shughuli zetu za uandishi wa habari na jeshi la polisi lionyeshe tofauti. Mkoa huu ni wa kwetu, sisi ndio tumetengeneza mkoa. Nishukuru kwamba mijadala hii imesaidia sana. Zile taarifa ambazo hazikuwa nzuri sasa zimeanza kurudi chini. Kwa hiyo hii kamati tuliyoiunda ni waase kwamba msichelewe kukaa na kuunda uongozi wenu na kuanza kuratibu mambo haya. Huu mjadala ulete tija, ulete tija kabisa, kwa sababu lengo ya midahalo hii yote mitatu sio kwamba tukae tupige zogo, tufurahi, tupeane nauli afu tuondoke. Lengo ni kutoa harufu mbaya ambazo zinachafua jamii na zinachafua taifa. Nirudie kusema, mkoa mmojawapo ambao taarifa zake zimesababisha midahalo hii kuwepo ni pamoja na mkoa wa Mara. Kwa hiyo hii midahalo haikuja bure. Utafiti ulionyesha kwamba mkoa wa Mara waandishi wa habari na polisi hawako vizuri katika miaka hiyo kadhaa ya nyuma. Ndio maana tumeleta hii. Kwa hiyo sisi turudi kule tulikotoka kwenye harufu mbaya, tuje kwenye harufu nzuri ambayo kila mtu atatamani kuja katika mkoa wa Mara. Slogan hii itatusaidia sana. Kwa hiyo baada ya kusema haya, wale ambao nadhani mnaenda mbali mtatusamehe sana. Na nishukuru kwamba hadi sasa hakuna aliyeondoka. Tulivyoanza tuko pamoja mpaka tunafunga. Kamanda Njera, asante sana kwa ushirikiano wako. Nadhani na wewe uwe mwa kwanza kuendesha bonanza ili wengine waige. Sidhani kama kuna mkoa wamefanya, katibu? Hakuna. Ambao wameshaonyesha muunganiko kamili wa polisi na waandishi. Sasa tujitahidi sisi tuwe namba moja. Niseme tu kamanda, ule mdahalo wetu wa kwanza tulipata pongezi sana. Ulikaa vizuri. Na huu pia umekaa vizuri. Sasa mambo haya ndo tunataka kwamba simu zikipigwa au nani zile ndogo ndogo, comment ndogo ndogo zile ziwe comment ambazo zinaonyesha kwamba tuko vizuri.